Alikaji kuja kwenye jambo hili. Katika mkutano huu tutakuwa na mambo makubwa manne. Mambo mangapi? Manne. Na ndio yatabeba mkutano wetu huu. Ni mambo makubwa na ya msingi sana, manne. Jambo la kwanza, mkutano huu utakuwa na nasaha. Tutakuwa na nasaha, tutakuwa na mafundisho, tutakuwa na mawaidha, tutakuwa na maelekezo ambayo tutayatoa kuyaleta kwenu. Na sehemu ya nasaha hizo itakuwa ni kukufundisheni mjue kwa nini tunapaswa kufanya dua. Dua ni nini? Watu wengi wanaomba dua lakini hawafanikiwi. Kwa nini? Wakati Mwenyezi Mungu yupo, ameahidi kujibu, alafu wewe unakaa na matatizo hayaishi. Kwa nini? Na dua unasoma usiku, unaamka unasali, mchana unasimama, ibada mbalimbali unafanya, dua unafanya, lakini hufanikiwi. Na yupo mlevi anamkorofisha Mungu kila siku, ndiyo ya kwake ananyooka. Yuko mzinifu anafanya zinaa kila siku, yake ananyooka. Na wewe unayefanya ibada hufanikiwi, dhiki zimekuandama, ndoa haina amani, riziki ni za shida, biashara haziendi, watoto hawakutii, kila unachokifanya hakiendi. Nini tatizo linalofanya usifanikiwe? Na wanaomuasi ndo kwanza ya kwao yanaenda. Hapa utapata elimu ili wewe tunayetaka ufanye dua na sisi, ukiondoka hapa ukapate unachokitaka. Sasa siku hizi za mkutano zinazoanza leo zinakwenda kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu. Na waomba kina mama mliokaa kule, inukeni mje mbele. Nataka kina mama mlokaa kule muinuke mje mkae hapa mbele, mjaze jukwaa. Kesho nimewaambia viongozi wangu wasogeze nyuma jukwaa, hawalikupaswa kukaa hapa. Naomba kina mama wote mliopo kule nyuma bado muingie ndani, kwa sababu kuna tiba. Tena njoni mkae huku mbele, mjaze eneo la mbele, mwisho iwe kwenye lile jukwaa tulilolitenga. Wengine wote mje mbele ili mje mkae mbele. Wale mnaotoka kule mliopo hapa, naomba mbaki hapo hapo. Fanya haraka tuende katika pointi ya msingi. Huu tutaelimisha dua. Kwa nini dua? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua ndiyo ubongo wa ibada. Dua ndiyo moyo wa ibada. Ibada zote zinabebwa na dua. Hata swala ni sehemu ya dua. Suratul Fatiha ni dua. Mwanadamu anatakiwa aishi katika mazingira ya dua, na ukifanya dua, ukajua njia za dua, ukafuata utaratibu wa dua, huwezi kulala njaa, wala huwezi kushindwa kusomesha watoto, wala huwezi kuwa na maisha magumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana kanuni ya kujibu dua. Wapi unakosea, nini kifanyike? Naomba tushirikiane kusafiri pamoja katika mkutano huu ili tuyabadilishe maisha yako kwa ukweli ukweli. Kama una maradhi, basi maradhi yaishie mkutano huu. Kama huna ndoa, ndoa kukaa bila ya ndoa kuishie mkutano huu. Kama huna mtoto, kuishi bila ya mtoto kuishie mkutano huu. Kama huna mume, Mwenyezi Mungu akujalie mume kupitia mkutano huu. Kama huna kazi, Allah akujalie kazi kupitia mkutano huu. Kama unahitaji nyumba ya kuishi, Allah akupe nyumba ya kuishi kupitia mkutano huu. Mwambie Mwenyezi Mungu, nimechoka kupanga. Kuna watu wanaona hili jambo kama haliwezekani hivi, Lakini Mwenyezi Mungu akipenda nitarudi baada ya mwaka mmoja tena katika uwanja huu. Kuna watu watakuja kushukuru hapa. Kwa hiyo la kwanza, mkutano huu tutatoa nasaha, tutafundishana, tutaelekezana, tutaelimishana, tutakumbushana. Jambo la pili, kupitia mkutano huu tutatoa elimu, tutatoa matibabu. Wako watu watatakiwa wasaidiwe kuponywa hapa hapa uwanjani. Kuna watu wamepata maradhi, maradhi ya mashaitani, maradhi ya uchawi, maradhi ya hasadi, na yamewashika kwenye milango ya namna mbalimbali. Wengine yamewashika katika biashara, wengine yamewashika katika kilimo, wengine yamewashika katika ndoa, wengine yamewashika katika kazi, wengine yamewashika kati ya nuksi, wengine wamepata mikosi, wengine wamefungwa katika mlango wa kupata watoto, wengine wamepata vifungo vya aina mbalimbali. Sasa tutasaidiana hapa hapa uwanjani. Taasisi yetu ndiyo taasisi anzilishi ya elimu ya matibabu Tanzania. Hakuna muhadhiri amewahi kufanya huduma ya matibabu kabla yangu Tanzania, hayupo. Miaka ile ya 90 ndiyo mimi nimekuwa mtu wa kwanza kufanya tafiti za magonjwa na kuzalisha dawa mbalimbali. Kwa wale nilioanza nao miaka ya 90, product ya kwanza niliyoiweka katika jamii ilikuwa dawa inaitwa Kara Natural Tea. Ni moja kati ya chai tiba inayotibu maradhi mengi sana, na kadiri siku zilivyoenda ndiyo tumepata product bora muhimu na za thamani zaidi zinazokwenda kuharibu matatizo yako yote na kukuacha katika njia salama na furaha katika maisha yako. Kwa kupitia mkutano huu tutawasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Kama wewe uliwahi kusumbuliwa na uchawi, wallahi taasisi yetu tunayo dawa tunakupatia sasa hivi, masaa mawili mbele, hakuna uchawi utabaki mwilini, utaondoka wote. Una sheitani anakusumbua, kuna watu wana majini yameshapungwa, yeshasomewa rukia, weshayapeleka kwa wachungaji, weshakwenda kwenye visomo, manyanga yamepigiwa, lakini kila siku ni hali ile ile. Wallahi nakuhakikishia, tunayo prodakti, tunazo aina za prodakti zikiletwa hapa kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, hata ungekuwa na shetani mgumu aliyepitiliza kwa kiasi gani, ataaga anataka ataki, na hatorudi, na akirudi, shika fimbo njoni chape hapa. Tunazo. Yaani wewe usikate tamaa juu ya swala sema mimi shetani wangu alikuja shehe fulani akafanya dua akasema katoka, yumo. Alikuja shehe fulani akafanya dua akatoka akasema nimetoka, kumbe yumo. Nilikwenda kwa mganga fulani nikafanyiwa dua lakini yumo. Hapa ndiyo itakuwa mwisho wake, hatorudi tena. Kwa hiyo moja ya huduma mtakayopewa, mtatibiwa hapa hapa uwanjani bure. Ni wewe tu kubeba familia yako kutoka nyumbani kuja kuhudhuria katika kongamano hili, kuhudhuria katika mkutano huu, uone maajabu ya Mungu. Na leo nilikuwa nataka ikiwezekana mwenyekiti kuna jambo afanye. Sasa hivi tuna product mbili ambazo tunatamani hapa ndiyo ziwe sababu ya kukusaidia. Product ya kwanza tuna kitu kinaitwa mau amushamas. Mau mushamas ni moja kati ya maji, lakini maji haya tofauti na maji uliyoyazoea wewe. Mau mushamas Ni maji maalumu yenye uwezo wa kupambana na aina lolote la tatizo linalotokana na uchawi au linalotokana na majini wachafu au linalotokana na hasadi. Mau Mushammas ni moja kati ya prodakti zenye maajabu makubwa. Ukiona ni maji, lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Mau Mushammas ni maji yanayotokana na utaratibu maalum wa maandalizi. Kwanza, maji haya sharti lake lazima yawe maji ya mvua. Nisikilize vizuri. Sharti lake ni lazima yawe maji ya nini? Ya mvua. Na maji yake yanatekwa ama kukingwa yakitoka mawinguni moja kwa moja kuingia kwenye chombo ambacho hakijawahi kutumiwa. Yaani hakijawahi kupikiwa chakula, hakijawahi kupakuliwa chakula, hakijawahi kunywewa maji, hakijawahi chochote. Ziko sahani maalum za bati ambazo hazina maandishi wala picha yoyote, alafu yale maji yanakingwa, yanatoka direct kutoka kwenye mbingu, yanaanguka kwenye kile chombo. Yakishakusanywa haya maji, baada ya kukusanywa, yanawekewa dawa ya kuzuia yasiharibike. Yakishakusanywa yanaanikwa, hili jua hili yanaanikwa, yanaanikwa kwa siku 7. Yanaanikwa kwa siku ngapi? 7. Yanapigwa na mionzi kwa siku 7. Yakimalizwa kuanikwa, yanafanyiwa kisomo siku moja, lakini yanafanyiwa kisomo mchana na yanafanyiwa kisomo usiku. Kuna kisomo cha mchana na kuna kisomo cha usiku. Sasa wacha kwanza nitoe ufafanuzi kwa nini hiyo hali, hiyo programu inapita hivyo, alafu nikwambie faida na uwezo wa kufanya kazi. Na nataka hapa hapa kupitia maji haya muone namna yatakavyofanya maajabu ya kwanza leo, sio kesho. Kwa nini takiwa yakitoka juu angani ya chombo ambacho hakijatumiwa? Kwa sababu maji ya mvua kwanza yenyewe ni dawa. Maji ya mvua ikiwa inanyesha, hata wewe nyumbani kwako ukiona mvua inaanza kunyesha, toka nje, kasimame kwenye mvua, ruhusu ikunyoshee, alafu nyoosha mikono, omba dua. Kwa sababu katika nyakati 17 ambazo Mungu anajibu maombi bila ya pazia, ni wakati moja kati ya hizo ni wakati mvua inanyesha. Kwa nini? Wakati mvua inanyesha, kikundi cha malaika huwa kimekizingira yale mawingu. Kwa hiyo ukinyanyua mikono kuomba dua, wale malaika walio juu ya yale mawingu wanaitikia amin, kwa sababu hainyeshi mvua mahali popote isipokuwa utaratibu wake ni huu. Mwenyezi Mungu anapoipeleka mvuke wa maji juu kwa mionzi ya jua, unapokwenda kuganda na kutengeneza wingu, Allah anapotaka mvua inyeshe, ndani ya Qur'ani anasema huwatuma malaika wakayakusanya yale mawingu, wakayasafirisha mpaka mahala inapotakiwa inyeshe, kisha mvua ndio inanyesha. Ndiyo maana wingu linaweza kutunga kimara, lakini upepo ukalisukuma, alafu mvua hapa. Hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu anavyofanya, mawingu yanasukumwa na malaikatu Rahmani. Sasa maji ya mvua yenyewe kwanza ni dawa, halafu yakiwa hayajaguswa na kitu chochote yakadondokea kwenye chombo, uwezo wake maji haya huwa ni mkubwa kuondoa nuksi na mikosi na kubatilisha vifungo. Maji haya thamani yake ni sawa na maji ya nazi, yanakuwa hayajaguswa na kiumbe isipokuwa Mola peke yake. Sasa maji haya yanayotoka direct juu yanakuwa hayajaguswa na mikono yenye dhambi. Unajua mikono yenye dhambi inaweza kuguswa hata sio kwa kushika. Mfano we riziki zako za haramu, mtenda dhambi, umenunua bati, umejenga nyumba ukaezeka, mvua ikipiga kwenye lile bati ulilonunua wewe mtenda dhambi, yale maji unayapoteza thamani. Yale maji yakianguka kwenye sahani yenyewe ama sinia, ukayakinga kisha ukayaoga, basi ni tiba kubwa sana.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 21 aya ya 30, Bismillahir Rahmanir Rahim, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema hivi, hawaoni hawa shirikina wasio wanaipinga hii Qur'ani, anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Allah akavilipua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na akaumba kuvifanya hai vitu vyote kwa kutumia maji, na akajalia kwa maji vitu vyote akavifanya hai. Maana yake kila kiumbe unachokiona juu ya mgongo wa ardhi asili yake ni nini? Ni maji. Na mtoto anapoumbwa kutoka tumboni ana dhambi? Ana makosa? Ana mawaa? Hana mapungufu hata kidogo, anakuwa msafi. Ataharibiwa na wazazi wake au yeye mwenyewe kwa akili yake baada ya kuwa mtu mzima. Sasa Allah amejalia maji ni moja kati ya vitu vinavyotengeneza vitu vyote kuwa hai, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia maji yana uwezo wa kutoa matibabu ya kitu chochote. Yani hakuna ugonjwa usiotibiwa kwa maji, hakuna maradhi yasiyotibiwa kwa maji. Nakupa ushuhuda wa mfano wa hai ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe shahidi katika hili ninalokuambieni hapa. Wallahi billahi tallahi, tukio limetokea jana. Jana nililetewa mgonjwa ofisini, ameumwa zaidi ya miaka 14. Sitaki nitoe ufafanuzi sana asije akahisi au watu wasije wakahisi natoa siri za ofisini, lakini yule mtu kaugua chini, sio chini ya miaka 14. Waliokuwepo jana ofisini kwangu, yule mtu alifikia mahala muda wote alikuwa kalala kwenye mabenchi, hawezi kutembea. Jioni saa 9 saa 10 wakati anapandishwa ofisini kwangu, ofisi yangu iko ghorofa ya kwanza ukija pale ofisini. Wakati wanamleta walilazimika kumshika mikono wamuingize kule ofisini juu. Akaletwa mpaka ofisini. Alipofika ofisini, wale wa familia yake wananiambia, dokta, tushahangaika, hakuna mahala hatujawahi kwenda, hakuna aina ya mganga hatujampitia, hakuna aina ya tiba hatujawahi kuifanya, na Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Nawauliza, mnasema? Sema ndio. Mmeshapita kila mahali, mnamleta kwangu, mimi nitafanyaje? Anasema si tumeamini tukimleta kwako Mwenyezi Mungu anaweza kuleta hidaya, huyu mtu akapona. Nilipumua kidogo. Unajua ukiambiwa mtu kapita kila mahali sio jambo dogo. Nikamwambia inshallah Allah akitia taufiki huyu aliyehangaika kila kona, Mwenyezi Mungu atamaliza matatizo yake katika ofisi hii, na ndio itakuwa faraja na furaha yake. Yule bwana amesoma dini sana, walilahi alhamdu. Alinyanyua mikono akasema amin, dokta, naamini Mwenyezi Mungu atanijibu. Nikamwambia sasa nipe muda. Nikakaa chini, kamshika kitanga chake cha mkono, nikasoma dua wakati nakitazama kitanga chake cha mkono. Kasoma dua nikamaliza, nikamwambia sikiliza, huyu mimi sina dawa ya kumpa yoyote leo kwa sababu sijui anaumwa nini, lakini nataka Mwenyezi Mungu atuoneshe huyu anaumwa nini. Huyu ana tatizo gani? Ana uchawi, ana majini, ana magonjwa ya kibiolojia, ana tatizo gani? Nataka leo Mwenyezi Mungu aoneshe. Nikamtuma mke wangu, nikamwambia nenda ofisini, nenda kaniletee mau mushammas. Akenda kaniletea chupa moja. Nakumbuka ya maji ndio tumeyazalisha, hayana wiki, ndio yako katika prosesi. Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam tunayatoa hapa katika mkutano huu. Akenda akachukua chupa moja akayaleta. Nikamwambia ndugu yangu, haya ni maji, lakini maji kwa macho, kwa jicho la yakini haya siyo maji, hii ni tiba. Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, amejalia kwa maji kila kitu amekifanya hai. Hayo maradhi yako yatatengenezwa na maji haya. Kichupa kidogo tu cha robo lita. Nikachukua ile mau mushamas nikampa, nikamwambia ukifika nyumbani kafanye kitu kimoja, utakunywa nusu yake baada ya kusema bismillahi au kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ukishamaliza ile nusu inayobaki osha kichwa mpaka shingoni, lakini ukifanya hiyo ndio iwe kitu cha mwisho, baada ya hapo ulale.
Yule mtu anasema katika maisha yake ana miaka 17 hajawahi kukaa nusu saa haumwi tumbo katika maisha yake. Miaka 17, yani miaka 17 yeye ni mgonjwa wa tumbo, ashamaliza dawa zote na zimefeli. Akafika nyumbani, mimi sijui ilikuwaje, lakini usiku yule bwana akanywa maji nusu, akaosha kichwa chake, akalala. Leo saa 5 asubuhi naingia ofisini, saa 6:10 tunaelekea kusali sala ya Ijumaa. Yule kijana ametembea kwa mguu wake, wallahi billahi tallahi, na hapa Allah awe shahidi kwa maneno haya, kama nimeongeza nukta Mungu anilaani fil dunia wal akhirah. Yule mtoto, yule kijana katembea kwa mguu wake, katoka alikotoka, katembea kwa mguu, kafika ofisini, katembea kwa mguu wake, kapandisha ngazi leo kwa miguu yake, hakushikiliwa. Kaja kwangu kasema, ukitoa afya yangu kuwa nimekonda, nahisi kama sijawahi kuumwa katika maisha yangu. Leo hii, sio jana, leo. Mau mushammas ni maji yana maajabu makubwa. Sikwambii yaliyotokea Nairobi na maeneo mengine, sikwambii yaliyowahi kutokea Sudani na maeneo mengine, sikwambii yaliyowahi kutokea Mozambiki na maeneo mengine. Yana maajabu makubwa sana mau mushammas. Na leo nataka watu wayaone yanavyofanya kazi kabla hatujaanza dua yetu, kwa sababu dua inahitaji asbabi. Tunamuomba dua huku tunatumia sababu zinayofanya ile dua ikamalize matatizo yetu. Huwezi kuwa unaumwa njaa au unaumwa kiu unyanyue mikono mwisho ushibe, haiwezekani. Mungu ataleta sababu, hata jiwe liwe mkate utafune umeze. Sijui nimeeleweka sawasawa? Mau mushammas yana maajabu mengi, yana maajabu mengi. Mau mushammas, moja ya maajabu yake, kama yatamiminwa hapa yakatengenezwa duara, alafu mkaambiwa upite, kama una uchawi au una majini, huvuki upande wa pili, utakaa hapo hapo, utaganda. Unaona kama Sara. Mau mushammas, moja ya maajabu yake, tunaweza tukayachukua tukayamimina kwenye jukwaa ili hapa, tukamwita kijana atoke aliko aje, alafu apige fimbo kwenye yale maji juu ya jukwaa hili. Wewe hapo utapiga kelele kama hiyo mikwaju unapiga wewe. Mko tayari kuona? Hayo ndo maajabu ya mau mushammas. Mau mushammas. Mau mushammas, moja ya maajabu yake, kama yanashikwa mkononi, haitakiwi kunywa, kushikwa tu mkononi, yakashikwa tu mkononi, alafu tukampa mtu asimame hapa katikati ya uwanja, kila mmoja ayatazame. Wallahi, kama una jini, presha itapanda, kichwa kitauma, jini atapiga kelele, utatapika uchawi hapo hapo ulipo, unaweza ukaendesha hapo hapo ulipo. Leo tunaweza tukaona mikojo ya watu wazima. Hayo ndiyo mau mushammas, maji yenye maajabu makubwa katika tiba. Najua mmeletewa vitu vingi, najua mmesikia vitu vingi, lakini hamjawahi kusikia habari ya Islaah Islamic Foundation. Sisi tunatoa huduma, hatufanyi biashara. Tunataka watu waone maajabu. Sasa haya ni moja tu kati ya asbabi ambazo zinaletwa kwenu kwa mara ya kwanza, lakini sikwambii thamani ya aina ya dua itakayofanywa kwa karama na vipaji alivyowapa Mungu wale watu wanne unaowaona pale nyuma, yani vile ni visu. Dua itakayosomwa hapa Wenye maradhi watayaacha hapa, wenye mikosi wataacha hapa, wenye nuksi wataacha hapa, wenye balaa wataacha hapa, wasioolewa watapata mapenzi. Wewe ambaye katika maisha yako hujawahi kupata furaha ya ndoa, dume lina hasira mkali kama pilipili, utafikiri tembo kajeruhiwa. Wallahi, dua hii ya siku 3 unakwenda kununuliwa zawadi hapa. Wanamume mtanunua zawadi, mnataka hamtaki. Unajua nitakuwa na nyinyi hapa siku 10 ama 7. Nitakuwa nanyi hapa kati ya siku 7 mpaka akipenda Mungu. Natamani nikae na nyinyi hapa hizi siku 7, uwanja kila siku uwe hautoshi, tunasogea nyuma. Yaani wanaoona leo watakao kuja kesho waseme kwa nini jana nilikosa. Aina ya dua zinazofanywa na hawa mabwana, dua tulizozipanga kwenu, kila siku tutakuwa na dua ina vituo 7. Dua ina vituo vingapi? Ina vituo vingapi? Dua ina vituo vingapi? Na kila kituo utayarudia kuyaomba yale unayoyataka. Wallahi, billahi, tallahi, kwa dua tutakayofanya, tutakayoanza kuifanya kesho, kuna watu Jumapili watatoa ushuhuda wa maajabu waliokutana nayo kwa dua ya kesho. Kuna watu watatoa maajabu, watatoa shuhuda Jumatatu kwa maajabu ya Jumapili. Kuna watu watatoa shuhuda Jumanne kwa maajabu ya Jumatatu. Na wale watakaoanza kesho mpaka Jumatatu wataona mambo yanabadilika katika maisha yao, sio waliwahi kuona mfano huo. Natamani kuona, natamani mshuhudie kwa macho, isiwe story. Nachokusihi, usiache mtoto nyumbani, usimuache ndugu yako nyumbani. Ushahangaika miezi mingi, ushahangaika miaka mingi, ushahangaika siku nyingi. Ebu zitenge hizi siku 7 za kuwepo na sisi hapa kuanzia kesho, alafu uone matokeo ya maisha yako. Na ile pesa uliyopoteza mamilioni kwenda kwa waganga, ushachanjwa chale sana, ushakaa kwenye visomo sana, ushakaa kwenye tiba ya aina mbalimbali sana bila ya matokeo, alafu hapa unakuja kukipata kwa dua na dawa ambayo ukilipia pesa nyingi 10,000, lakini itakuja kukupa majibu ambayo hujawahi kukutana nayo. Tuseme inshallah. Sasa leo nitamwachia mwenyekiti aseme yeye anataka ayapiteje mau mushammas, ili kuona tu baadhi tu ya mambo, alafu watu tuone nguvu ya maji na ukubwa wake, kadari ya Mwenyezi Mungu katika maji haya. Sijaeleza maji yenyewe, nimesema maji yanakuwa ya mvua. Qur'ani inasema maji ni dawa, lakini miale ya jua ni dawa kubwa zaidi. Miale ya jua ni dawa kubwa zaidi. Kama watu wangejua thamani ya miale ya jua wasingefanya mchezo. Wazungu kwenye sunrise wanaota jua. Hivi mnajua hilo? Wazungu kipindi cha sunrise wanaota jua. Wazungu wakati jua linachomoza kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1 na wazungu wengi wanapenda kukaa juani, wanaota jua. Hivi unajua kwa nini wazungu wanapenda kuota jua? Kuna siri kubwa sana katika jua. Miale ya jua ina maajabu makubwa sana. Miale ya jua ni tiba sana. Hakuna nuksi na mkosi inayobaki pale mtu anapokuwa katumia mau mshamas. Sijui mkosi unatoka wapi. Ibakie kadari ya Mungu, lakini kwanza nataka tuone maajabu ya maji. Baada ya maajabu ya maji, Shekhe Mungi atafanya dua ya kufunga kwa dakika 5 ama 10 na timu yake, alafu tukimaliza hilo zoezi tutaagana. Nataka kesho watu mualikane mje muone makubwa zaidi.
Hapa hapa uwanjani. Yaani kama una kibwengo kesho ndo tunamsafirisha na ndo kwa heri. Awe anapanda awe hapandi, kesho tutajua mbivu na mbichi ziko wapi. Kwanza naomba dereva niletee chupa ya maji pale moja, maum shamas, chupa ya maji moja, fanya haraka, niletee chupa moja ya maji ili tuje niweke hapa. Mwenyekiti yuko hapa? Sogea hapa, nataka uifanye hii kazi, nisije nikafanya mimi akasema Dr. Sulle ye mwenyewe yule ndo ana maajabu anafanya. We utaamua ufanye wewe, umuite mtoto, ikiwezekana kuna mtu ana fimbo hapa, nataka tuwachape majini wakiwa huko huko kwao. Fanya haraka dogo, nataka nikuonyesheni maajabu ya Maum Shamas. Mmeona eh? Mmeona eh? Tia mfukoni watu wasije wakapiga makelele hapa, kwa sababu yakionekana balaa lake kubwa. Saizi kuna watu wanahisi kama moyo unaanza kwenda mbio, wasiwasi, shoki shoki, kichwa kimeanza kuuma, anahisi kama makamasi anataka kutoka, kizunguzungu kinamkaribia, na bado sana, ndo kwanza tumeanza. Niwaombe kila mtu anayeishi eneo hili linalozunguka aje atukabidhi sisi hayo machafu majini na hayo mauchawi, tutayaacha uwanja huu kaanze maisha mapya. Karibu mwenyekiti, simamia program. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Sasa haya mao Shams ulionipa hapa, si bora ungeniwachia huyu mwamba hapa.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.